Nilichora mchoro mmoja, mtoto simba anamwambia mama yake, "Mama, njaa inaniuma." Alafu mama simba anamwambia mwanae, "Nenda kwenye friji kachukue nyama." Alafu kuna mizoga ya pundamilia imeandikwa hivi. Of course nimeweka kama utani wa uchokozi wa ucheshi wa kukasirika kwamba simba hafanyi vile.
Simba afanye hivi.
Simba haui swala 100 akawaweka. Simba haui swala 100. Wala umkuti pundamilia kakata majani alafu kayajaza hivi.
Ila wewe,
Kwa sababu gani? Kwa sababu majani yapo tena, nikiyakata nikiyaweka ndani sitokula majani fresh.
Lakini wewe si umeshaambiwa kwamba inabidi utafute na kwa ajili ya kizazi chako na kijacho na kijacho?
Wewe umekuta cha babu yako?
Sijakuta. Au pia tafuta ndio, uachie, watafutie, lakini kwa halali.
Kupata utajiri sio kosa, lakini unaupataje utajiri? Tuangusha. Wewe unataka uwe na viwanja rafiki yangu nchi nzima, unataka makampuni yote yawe ya kwako, eh? Wewe tenda zote unataka ziwe za kwako babu. Kwanza unakosa kabisa sifa ya kuwa kiongozi. Unajua ukikubali kuwa kiongozi Shedrack, maana yake ni kwamba unakubali kwamba kuna tenda utazikosa, kuna kazi ambazo unatakiwa uzifanye utazikosa. Umenielewa? Yaani lazima kwanza ukubaliane wewe mwenyewe na nafsi yako, unataka kuwa kiongozi au unataka kuwa huru. Haiwezekani ukawa kiongozi rafiki yangu, alafu tena hiyo hiyo kampuni unataka karatasi utuuzie wewe. Yaani wewe umeelewa vizuri, stationery uuze wewe,
Yaani ukikubali kuwa kiongozi, maana yake ni kwamba kubali kwamba kuna vitu hautafanya wewe.
utavikosa. Na kiongozi ni yule mtu ambaye anakubali hilo kwamba bwana, mimi kwenye makaratasi yao ya maadili, nadhani vitu ambavyo makaratasi yao yanaongea, lakini maandishi tunayo mengi ya kutosha.
Huwa wanaambiwa tena
Sasa kila mtu anataka kuchukua Shadrack, matukio yake ndio, kuna chapters nyingi sana zinazungumza hiki, kila mtu anataka kuchukua, na ukishachukua unataka kulinda isichukuliwe.